Breaking news ya CCTV kutoka kwa hospitali ya Devamatha Hospital huko India ikionyesha jinsi ambavyo Raila Odinga alivyoletwa kwa hiyo hospitali tarehe 15 asubuhi akiwa anakufa. Guys, mkiangalia hiyo gari wakati ilifika, madaktari wengi walikuwa pale, lakini wengi ni kama walikuwa tu yani wameshtuka, ni kama yani raia. So security wake wakatoka pale wakakuja wakajaribu kufinya kifua ya Raila Odinga na huku anapiga nduru. Raila Odinga anapiga nduru, ladies and gentlemen, anapiga nduru, lakini hakuna mtu atafanya chochote. So ladies and gentlemen, Raila Odinga ndio huyo guys, anaingizwa ndani na machela na bibi yake Ida Odinga anaonyeshwa akiambiwa, Mama Ida, tafadhali na kuomba wacha kusikiza vitina za Maverick Aoko ati kwamba ati Raila Odinga alikufianga Kenya one week ago, ati tumekuwa tukificha, ati tulichukua Raila nini, tulipanga njama na serikali ya India ili ijifanye ya kwamba Raila Odinga alikufia kwa hiyo hospitali ya Devamatha, alafu wajifanye ati wanampeleka sijui wapi, alafu sasa ndio serikali ya Kenya ijifanye sijui namuendea. Ladies and gentlemen, my friend Maverick Aoko, ladies and gentlemen, hiyo statement alimake imeleta shida, imeleta shida, imeleta shida. Sasa kila Mkenya ana investigate.
Am I the only one who just has questions about that hospital that Raila was taken to? Like what the hell is that? Kwani walimpeleka chemist India ama ni hospitali za India zinakaa hivi? Ama mtu akisemanga naenda hospitali India, me like in my mind I always think like they are going to the best of the best. Like what the hell is that? Hmm? And why would you take Raila to such a hospital? And then his privacy is not even like, come on, that is not some ordinary man you're taking there. That is Raila. And then the images that are coming from that hospital, like, damn, man, you're just messing up with our minds and our heads. Like, imagine those are the last images we are getting of Raila. Mwenye alitupatia hiyo image akitembea, sijui mara akiwa amerisatia, akifanyia hizo ma CPR. Nasikia nimekasirika. Like, why would you share that with that? Alafu ile time walikuwa anampitisha pitisha hivi. What hospital is that?
You know, I'm wondering why the police scattered people in Kasarani. Because, tell me why. There was a story that safari ya India ilikuwa ni vipindi letu. And lakini walikuwa wakuje walete hiyo jeneza mpaka Ali, waweke mwili, and then they take it to parliament. When that plan backfired and they were told to go directly to Kasarani because the people refused to leave the body alone. I mean the casket. Please excuse me, not the body, the casket. Because we don't know whether there was anything in that casket. So is this the reason they have scattered and killed people in Kasarani? So that they don't, because they don't have the body in the casket. Maybe. Maybe.
Imagine Wakenya walianza kusema ya kwamba ati Lee mochari inachungwa na wanajeshi kutoka Uganda, ati kwa sababu huko ndani kuko na mwili ya Raila Odinga. Saa ngapi? Na ili hali mwili wa Raila Odinga iko India. Ladies and gentlemen, sasa wakati mwili wa Raila Odinga iliweza kufika katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, ladies and gentlemen, kumbuka jeshi walikuwa wamemwagwa kila mahali, walikuwa wanakagua wale watu wote wanaingia na mpangilio, lakini vijana wanaopenda Raila Odinga walisema lazima wafike pale. Vijana walianza kuruka fence za uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, wakaingia mpaka huko ndani, wakaenda wakavuruga amani, wakiwa wana demand jeneza ifunguliwe, wa confirm kama hiyo jeneza iko na Raila ndani, kwa sababu already walikuwa washaamini ya kwamba hiyo jeneza ni empty. So walikuwa wanataka wafunguliwe wa confirm, lakini jeshi waliweza kufyatua marisasi kila mahali, wakatawanisha raia wenye ambao walikuwa wanataka kuona mwili wa Raila Odinga. So ilikuwa ni hali taharuki, ilikuwa ni hali ya taharuki kutoka Jomo Kenyatta. Walikuwa wamepanga ya kwamba mwili wa Raila Odinga iweze kuletwa huko parliament, watu waonee huko, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu ilibidi Waairishe waseme ya kwamba sasa tunaenda Kasarani.
Wakow Agwambo gi nyasi wateru Agwambo Kasarani mondo wadhi kode pap, mondo wadhi wanene pap.
Unaona, waliweza kubadilisha venue, wakasema hawa watu wote hawawezi wakatoshea
Uyie, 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 jomoyie ofwana badgi e yamo kama.
huko kwa bunge. So ikabidi, ladies and gentlemen, watu wote waelekee wapi? Kasarani. So you can imagine watu waliamkia Jomo Kenyatta asubuhi, watu wajakula, watu walitembea na miguu kutoka Jomo Kenyatta Airport hadi Kasarani.
Wadhi uru, wadhi uru, wadhi uru, wadhi uru, wadhi uru, wadhi uru.
Ladies and gentlemen, watu walipofika huko Kasarani wanataka wakuwe addressed na Babu Owino. Watu walileta shida, watu walileta shida, ladies and gentlemen, watu walileta shida. Imagine nyinyi mumeletewa mwili muview, alafu mkishamaliza kuview, president aweze kutoa hotuba kama vile sherehe za madaraka ama za holiday wanga zinafanywa, lakini watu wamekasirika, wataki kuadresiwa, wanataka tu kusikia Babu Owino. So polisi, my friend, wacha nikuambie, walijaribu kubembeleza watu waende wakalie viti, lakini watu hawataki. Watu washajaa katikati ya uwanja, yani kila kitu iko scattered. So wakati huo polisi ama wanajeshi wa KDF wakaanza kurusha marisasi wakifyatua watu huko hivyo. So watu wameweza kupigwa marisasi huko katika huo uwanja, watu wamepigwa marisasi, watu wamepata ma injuries. Yote tu ni kwa sababu ya kukuwa misled. Oh my God. Ladies and gentlemen, sijui nini kinaendelea. Raila Odinga, guys, aliweza kuandika will akasema ya kwamba mimi nikikufa, kumbuka wakati nimekuwa nikigonjeka ama wakati huu niko mgonjwa, Wakenya hawanitaki. Tangu nishikane na William Ruto, nilishikana na William Ruto kwa sababu sikutaka Wakenya wakufe, lakini Wakenya hawakutaka Raila Odinga ashikane na Ruto. That's why wamekuwa wakiombea Raila Odinga akufe. Raila Odinga amekuanga na ugonjwa, inasemekana huyu mzee alikuwa na ugonjwa tatu, alikuwa na ugonjwa tatu. Alikuwa na ugonjwa sijui wa sukari, alikuwa sijui na ugonjwa wa nini, alikuwa na ugonjwa yani Raila Odinga inasemekana mpaka ilifika mahali ikawa ati inafaa akatwe mguu. So kama alikuwa na hiyo ugonjwa, ladies and gentlemen, kwa nini walikuwa wanawachilia Raila Odinga a walk in the park?
Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi.
Kwa sababu hata ukiangalia Raila Odinga akiletwa kwa hospitali alikuwa amevalia nguo nyekundu, na ile video yenye tulikuwa tunaona akitembea kwa park akiwa na huyo bodyguard wake kwa jina Maurice Ogeta, ladies and gentlemen, alikuwa na nguo nyeupe. So ladies and gentlemen, so sijui kama Raila Odinga mahali ambapo alikuwa anakaa ilikuwa bado ni facilities ya hospitali, lakini karibu na mahali ambapo aliletwa, ama sielewi, sielewi, sielewi na sielewi. Unaona, sielewi kwa sababu huyo bodyguard Maurice Ogeta alikuwa na kofia all through, alikuwa amejifunika kofia mpaka kwa uso kama mtu mwenye ameshikwa na makesi kubwa, amepelekwa kotini, amevalia mask, hataki watu wamuone. Sasa nashindwa, Raila mwenye umekuwa ukifanyia kazi miaka hiyo yote, unajifunika uso ya nini? Unajifunika uso ya nini? Hizo ndio maswali ambazo watu wanajiuliza, alikuwa anajificha nini? Kwani hayuko proud kufanyia Raila Odinga kazi? Alikuwa anaficha nini? So ladies and gentlemen, kuna maswali mingi sana ambazo Wakenya wamekuwa wakitaka majibu, lakini ladies and gentlemen, hakuna mtu wa kupatia Wakenya majibu right now. Raila Odinga aliandika kwa will ya kwamba akikufa azikwe kwa siku 3, azikwe within 72 hours. So you can imagine kama Raila Odinga alikufa asubuhi saa 2 India tarehe 15, Raila Odinga the same day anafaa kuwa anasafirishwa, the following day anafaa kuwa anarisiviwa na pia vile vile kuonwa. Anafaa kusafirishwa hiyo usiku, the following day anafaa kuwa anazikwa. My friend, si rahisi, si rahisi. Wakenya wamejaribu kuenda kwa koti kupinga ati hakuna. Raila alikuwa mtu mkubwa sana. Let me tell you, Raila wakati alikuwa duniani alianza kupigania Wakenya kutoka miaka ya kitambo, na Wakenya hawakuwahi mpenda. Wakenya walichukia Raila kwa sababu ni sura mbaya. Raila Odinga ni Mjaluo jatairi. Wakenya wengi sana walichukia Raila Odinga na ni wachache walimpenda, na kwa wale wachache wenye walimpenda wanajua Raila Odinga.
Ni nani. Hata kama Raila Odinga anaweza kufa saa hii na azikwe saa hiyo, wale wa Kenya wenye walikuwa wanapenda Raila Odinga, kumbuka ako moyoni mwao. Lakini kwa wale ambao hawakumjua ndio wanataka kumjua wakati amekufa. So wapewe siku nyingi wamjue. Utajua haje mahiti na wakati huyu mtu alikuwa uhai? Hii freedom yenye una enjoy ni yeye anakupigania. Hawa ma MP, magavana na ma women representative wote wenye unaona saa hii walikuwa wanachukia Raila Odinga wote, hizo viti zenye unaona wamekalia hizo hazikukuanga zamani. Kiti ilikuanga moja na ni president ndiye alikuwa anachaguanga MP. Unaona, ukimkosea na kufuta na andika mwingine, kwa sababu Moi alirule nchi ya Kenya kwa miaka 30. So Raila alipigania, akapigania, akapigania democracy. Sijui kama mnanipata. Raila Odinga alipigania party dictatorship in Kenya. Raila Odinga alipigania multi-party system in Kenya. Raila Odinga alipigania accountability in governance. Raila Odinga alikuwa na passion kwa wananchi wa Kenya. That's why wakati wowote Raila Odinga alikuwa anakasirika, anaamua kuandamana, wale watu wenye wanampenda walikuwa wanaandamana na yeye, na polisi wakati wanarusha vitoa machozi hawaendi, wanaamua kuwaua. So watu walikuwa wanaua wafuasi wa Raila ndio ili watawanyike warudi nyumbani, lakini watu walimistake Raila Odinga kwa kusema ya kwamba yeye ni muuaji, ni shetani, hajatairi. Ndio Raila akuwe president lazima watu wakufe. Lakini Raila haku give up. Raila ameishi mpaka amefikisha miaka 80. Na wakati wa Kenya wamemuombea ya kwamba akufe, kwanza Wajaluo wenzake wakati wamesema akufe kwa sababu ameshikana na Ruto, maisha inawalemea. Na yeye amekataa tu, ako tu na Ruto. So wakati ameona Wakenya wameanza kumpost akiwa kwa jeneza ati sijui Raila may you rest in peace, rest in peace, rest in peace. Wakati huo ndio Raila ameenda akaambia Mungu wake, Mungu, now I am tired, I cannot fight anymore. Kwa sababu those people that they've been backing me, they have turned against me. Now it's the time now to take me now. Huh? So Raila Odinga, ladies and gentlemen, ameweza kukufa na amekufa kigafla. Amekufa kigafla, na right now Wakenya wanashindwa wataanzia wapi? Wataanzia wapi? So Wakenya wamekuwa wakitaka sana Babu Owino akuwe kiongozi wao. Na ndio kwa maana wakati Babu Owino alishow up huko Kasarani, yeye akiwa kama raia, wakati viongozi wengine wako kwa ma VIP section huko wanaenjoy wa minofu, naye Babu Owino ako kwa raia. Wakati raia iliona Babu Owino, raia ilianza kushout huko kila mahali wakisema tu babu, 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 babu. Na hapo ndio baraka ziliweza kutoka mbinguni zikakuja katika kichwa cha Babu Owino na akaweza kutawazwa kama replacement ya opposition. So ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata, I hope mnanipata vizuri. So hata yule kiongozi Mr. Oketch Salah mwenye na ambaye alikuwa amepostia watu hapo awali wa Kenya watulie, ati ako na baba, baba wanakula minofu, baba ako tu sawa, ako vacation nini nini, Wakenya waache. Alafu baadaye Wakenya wakaona baba amekufa. Definitely huyo jamaa, hiyo video yenye alipost ndio ili trigger hii maneno yote, ndio ili trigger hii maneno yote. Kwa sababu let me tell you, hakuna vile unaweza ambia watu ya kwamba ati mko na baba mnakula minofu alafu tunaambiwa baba amekufa. Definitely huenda ikawa labda ulilipwa uwekee baba sumu kwa hiyo chakula akufe.
So huyu jamaa watu wamekuwa wakimwambia a explain vizuri mahali baba hako, kwa sababu walikuwa na yeye na walikuwa vacation. Alipatikanaje akiwa anatembea na bodyguard kwa street, akiwa amechanganyikiwa, akiwa amechoka? Hata bodyguard mwenyewe ukiangalia hata body language kwa hiyo video, bodyguard pia amechanganyikiwa. Watu wanataka kujua, kwa sababu wakati Raila Odinga alikuwa anakuwa announced ya kwamba amekufa, masaa mawili matatu hata ya kuisha, Ruto ndio huyo anaonekana kwa Raila Odinga nyumbani kwake wakiwa na huyo Salah. Sasa wanashindwa, huyo Salah alifika saa ngapi na alikuwa na Raila Odinga India? So watu wakaanza kusema hapana, Jackson wacha kukuwa mjinga. Oh, masaa ya India ndio Raila alikufa, masaa ya India haifanani na masaa ya Kenya. Guys, hata kama mimi ni mjinga kiasi gani, kama tulikuwa tunaannounsiwa ya kwamba Raila Odinga amekufa saa 2 ama saa 3, ndio masaa ikuwe tofauti. Mimi mwenye ninasikiliza nafaa kuangalia saa yangu. Kama saa yangu inasema saa 1 za usiku ama saa 8 za usiku ama saa 10 za jioni, na wale wenye wanatuletea breaking news wanasema amekufa saa hii, saa 2, saa 3, hapo ndio mimi nitaona kweli masaa ya huko na ya kwetu haiko the same. Lakini wewe mwenye unatangaza saa 2:30, saa 3, na mimi mwenye ninapokea hizo news ninaona ni saa 2, saa 3, the same date, the same time. Sasa na nikiongea mnasema Jackson wacha kuwa mjinga. Lazima niulize hizo maswali kwa sababu my friend, kumbuka Raila Odinga ako vacation. Raila Odinga ako vacation. So ndio maana mimi nilianza kukaa chini nikafanya research yangu mimi mwenyewe, nikakuja kugundua ya kwamba huyu Mr. Salah Okech huyu alikuanga Dubai. Kuna wakati baba alikuwa ameenda vacation Dubai kwenda kujibamba, na walikuwa na huyo Okech Salah. So wakati walienda huko wakakunywa pombe, wakakunywa pombe. So huyo jamaa aliwekanga hizo video na hizo picha. So wakati ameona kumewaka, oh, watu wanasema baba amekufa, so akaamua kupost hizo picha ikiwa kama cover up ya kutuliza Wakenya. Hakujua ati baba atakufa. So ndio maana unaona hata wakati media inaenda kwake inamuuliza maswali anashindwa kujibu. Manake it's a long story, huwezi jieleza yote. Manake Wakenya wamekasirika. Na huyu ni jamaa alikuwa anataka kusimama bwenyenye. Huyu ni bwenyenye. So ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni gani? So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kama uko na mambo yako yenye wewe mwenyewe unaona unaweza ongezea kwa hii maneno yangu hapo kwa comment section, nitashukuru sana. Lakini ukweli ni kwamba Raila Odinga sasa hivi guys atakuwa anazikwa nyumbani kwao kwake ama nyumbani kwao huko Siaya Bondo. Atakuwa anazikwa huko Siaya Bondo, na inasemekana atazikwa kando ya kaburi ya mama yake, unaona, kwa jina Mary Juma. Mary Juma ndiye alikuanga mama ya Raila Odinga, na huyu mama alikufanga Raila Odinga akiwa kwa jela, wakati Moi alikuwa amemshika akamfinya makende, akamfinya, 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 alafu akamtupanga ndani. Imagine Raila Odinga aliserve a sentence of 19 years. So you can imagine wakati Raila Odinga aliendanga kwa jela, aliacha mama yake akiwa mzee, alikuwa mkongwe. So alafu kwa hiyo ukongwe urudi uongezee miaka 19, angempata, unaona. So well and good. So atakuwa anazikwa kando yake, mnaona.
Nikaa alipoisoniwa. So mama ya Raila ndio ule. Mama Mary Odhiambo Odinga alikufa 1984. Huyu ndo mama yake. Mama ya Raila alizikwa hapa. Huyu ni dada yake. Ule pia ni dada yake.
Sasa hii ndio ya Fidel. Hii ndio ilionyeshwa kwa nini vizuri. Hii ndio ya Fidel. Fidel.
Kaburi zimejaa.
Atakuwa anazikwa kando yake eneo la Kong'oka Jaramogi. Atakuwa anazikwa katika eneo la Kong'oka Jaramogi, Bondo, Siaya County. So baada ya watu kutoka Kasarani, watu wamefly na mandege huko hivyo hadi Bondo, tumeweza kuona kaburi ya Raila Odinga ilikuwa inachimbwa usiku. Unaona? So ndugu ya Raila ndiye aliweza kuweka alama ni wapi panazikwa. So alipo confirm ni hapa, basi wakaomba na pia vile vile uchimbaji kaanza. So ladies and gentlemen, mimi nimeweza kufurahishwa na jinsi ambavyo President Ruto ame acknowledge Raila Odinga. Raila Odinga kusema tu kweli, si kwa ubaya, Ruto hata kama anatuumiza sisi wa Kenya, Ruto the only problem, si ati mimi sipendi Ruto, the problem tu ya Ruto ni moja. Ruto alipromise wa Kenya akiingia katika uongozi atafanya watu hata wenye wako chini maskini waenjoy nchi yao ya Kenya. Lakini Ruto amefanya vitu zimekuwa bei kali kuliko zile serikali zilikuwa. Na hiyo ndio kitu inafanya Wakenya wanamchukia. Unaona? Juu ukiangalia akichaguliwa alisema atafanya watu wapigange simu bure, ataweka ma wifi kila mahali, mama mboga, watu wa pikipiki, nini nini. Lakini ukiangalia sasa hii hata naambiwa watu wa pikipiki, my friend, Murkomen amesema pikipiki zinaenda kubaniwa kutumia highway na town, zifanyange kazi huko vitongojini huko hivyo. So hizo ni vita tu. So ukiangalia ndio maana unaona hata Wakenya wanachukia Ruto. Unaona? Lakini Ruto ako na side mzuri yake. Unaona? Hata ukiona venye amepatia Raila a state burial, hiyo inamaanisha ya kwamba wakati walikuanga na Raila miaka ya kitambo waliteseka sana. Kama kuna watu waliteseka ni hawa wakina Ruto na wakina Raila wakiwa opposition. Waliteseka sana. So wakati Raila siku moja alifikanga akasema Ruto ati ni mwizi, ati amepatikana na scandal ya mahindi. I think hapo ndio mahali uadui ilianzia, unaona, uadui, na sio ati uadui ile ya ati ya kuua, hapana, ni ya kisiasa, unaona. So kila mtu akakaa kivyake, unaona. So hata hawa wakina Miguna Miguna, unaona ati walikuwa wanachukia Raila Odinga, si ati wanamchukia, wanapenda Raila Odinga sana sana sana, lakini vile aliwafanyianga Raila alichoose raia kuliko urafiki. That's why unaona aliwa expose, aliwaanikanga. So hawa watu wamekuwa nao wakianika Raila asiyeipendwa na watu, wamekuwa wakifanya juu chini asiyeipendwa na watu, lakini ndani yao wanajua Raila ako sawa. Na wakati Raila amekufa, kila mtu ako worried, isipokuwa wale wenye walikuwa kwa giza, wenye ambao bado walikuwa hawaja acknowledge Raila ni nani. Watu kama Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua wakina Ngunjiri, huyu Ngunjiri wakati hata Raila Odinga alikuwa anasimama na wakina Martha Karua, unaona? Wakina Ngunjiri walikuwa wanalia machozi wakisema vile Uhuru amewatesa, amewanyanyasa. Yote tu ni kwa sababu tu ameshikana na Raila. They hate Raila with a passion. Wanachukia Raila na passion sababu tu ni Mjaluo. Sijui nani aliwaambia. Hata Raila anajua hata saa hii akiwa huko mbinguni, atakapofika tu mbinguni namna hii, kabla hata aingie, najua atafika akiwa na machozi mingi sana. Raila ameishi kulia na handkerchief miaka yake yote. Huyo mzee, hiyo mwili mnaona hiyo ili shut down. Huyo mzee, ile mateso yenye amepitia, sidhani kama kuna mtu mwingine Kenya atawahi pitia mateso kama ya Raila. Are you ready now ufungwe na Ruto miaka 19 ama hata 15 saa hii kwa sababu unapigania Wakenya? Ni nani mwenye anaweza jitolea? Sidhani kama kunaye. So Raila Odinga wakati atafika tu mbinguni hivi, ataanza tu kulia na Mungu amwambia, "I know, I know my son, come, come, I know, I know." Na problem yenye Raila atakuwa nao na Mungu tu ni kwa sababu tu alimleta nchini Kenya akiwa kama Mjaluo. Kama kuna tribe yenye haijawahi jivunia kuwa Mjaluo ni hawa Wajaluo. Hawajawahi jivunia kuwa Kenya because people are judging them juu hawajatahiri. Mimi nashangaanga sana wazungu Wengi hawatahiri, lakini dream ya mwanamke yote Mkenya, kwanza kutoka katika nyumba ya mlima, wote wanataka kuolewa na wazungu. Wao wengi wameolewa na wazungu na hawajatahiri, na wazazi wao hawana shida na hiyo. Lakini usitaje Raila. Ukitaja Raila mnakosana. Hata unaweza kuwa unapiga tu na mtu story, lakini umtajie tu, hey, lakini Raila amepigania. Hey, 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 hey. Kila kai. Hizo tijazo ni ihe. Hey, hata anaweza hata faint sababu tu ya umetaja hiyo jina. There are people who hate that man with a passion. Sasa tujui ni kwa nini, na huyu mtu hakuchagua kukuwa Mjaluo. So ladies and gentlemen, anyway, ameenda sasa. Sasa I think sasa watu wataishi na amani. Watu wataishi kulingana na vile wamekuwa kitaka, sababu shetani mwenye amekuwa akiwarudisha nyuma ameenda. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.